Mahali kitabu cha Zaburi mstari ni wa 5, Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Ndio nataka tusome 30, tusome mstari wa 5. Maandiko inasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Nataka ushike vizuri huo mstari, ni muhimu sana. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Lakini asubuhi huwa ni furaha. Nataka tusome hicho kitabu kingine ambacho tumejaribu kutaja jina tukashindwa. Mimi ndio nilijaribu nikashindwa, lakini nimekipata. Twende hapo, tunataka tusome kifungu cha 9. Hapo kwenye kifungu cha 9 kinakaribiana tuna hicho ambacho tumesoma, kwa hivyo usiende mbali sana. Ukipita Mithali unaingia kwa hiyo kitabu ambacho tunastahili kusoma, kinaitwa Mhubiri. Nataka tusome Mhubiri 9:9, hapo ndio tunataka tusome Mhubiri 9. Tusome mstari wa 11 na 12. Hicho kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes. Hey, si bado najaribu, takipata tu. Ndio hicho. Sasa ndio hicho. Niko karibu, nikimaliza kuhubiri nafikiri nitakuwa nishakipata vizuri. Sawa sawa. 11 mpaka 12 inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika chini ya jua, ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma mchana huu wa leo. Tunaomba ukanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja, katufunulie siri zilio katika neno hili, na ukaweze kutuelekeza, ukaweze kututia nguvu kule ambapo ni kudhaifu, ukaweze Bwana kutuhudumia kupitia kwa neno lako. Pokea sifa ni zako na utukufu ni wako milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka tukaweze kushiriki kwa kifupi kupitia kwa maandiko hayo ambao haukuwa ujumbe wangu wa siku ya leo, lakini wakati tulikuwa tunaomba hapa asubuhi, nimesikia Roho ananihimiza kilio kinaweza kuwa usiku, lakini asubuhi ni kicheko. Kilio kinaweza kuwa usiku, lakini asubuhi ni kicheko. Na nikaamini kwamba Bwana anataka kuzungumza na mmoja wetu. Najua neno kila wakati Mungu anaweza kuzungumza na mtu mmoja tu katika umati mkubwa. Huenda ikawa hata sio hapa.
Ni hao ambao watasikiliza ujumbe huo unapowekwa kwa mitandao, lakini lazima neno la Mungu lifike mahali, ni lazima lihudumie maisha ya watu, kwa sababu neno la Mungu liko na thamana kubwa, liko na thamana kuliko fedha na dhahabu, liko na maana kiwango cha kwamba halina thamana ambayo inaweza kuwekewa hapa chini ya jua. Maana kwa neno la Mungu tumepata uzima, kwa neno la Mungu tumepata rehema, kwa neno la Mungu tumeponywa magonjwa ya kila aina, na kwa neno la Mungu tumetajirishwa, tumepewa uzima, tumepewa amani, tumebarikiwa na vyote tulivyo navyo kupitia kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu limgharimu Yesu mwenyewe kuja hapa ulimwenguni, kuja kulikamilisha, akaacha utukufu wake kule mbinguni. Kwa hivyo neno la Mungu halitawahi toka bure, hata liwe limetamkwa na mtoto mdogo, hata liwe limetamkwa na wale ambao wanaotembea kule nje ambao ni wenda wazimu, pia wako na neno. Kisikia wako na neno anatamka inayohusiana na Mungu, tega masikio yako usikilize vizuri, kwa sababu inaweza kuwa ni Mungu mwenyewe anawatumia, ni malaika wa Mungu na Roho wa Mungu ameingia katika vinywa vyao akaweze kuzungumza na wewe. Kwa hivyo neno la Mungu kila wakati liko na nguvu na liko na dhamana kubwa kabisa katika maisha yetu. Na maandiko inasema hivi, kilio kinaweza kuwa usiku. Tuko na kipindi ambacho ni cha usiku, tunalala usingizi, na wakati ambapo tumelala tunakuwa hatulali tena, tunalia. Tunalia kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali tumenaswa na mitego ya Ibilisi. Kuna mahali ambapo mishale ya usiku imerushwa na imetoa, imepata mahali pa kupenya na imeingia. Umelala usiku, unakuta kwamba hali zimebadilika. Wakati mwingine tunangojeka usiku, unaamuka usiku, ulilala ukiwa sawasawa, na usiku unaamka unakuta kuna mambo yamebadilika katika maisha yako. Unaumwa na mwili, unashangaa na hiyo ugonjwa umetoka wapi? Nikilala nilikuwa sawasawa, nilikuwa mzima. Ama unaamshwa na simu, ama unaanza kuwaza mambo fulani. Usiku wa kulala wa kupumzika unakuwa ni usiku wa shida, na ndio mambo ambayo tunapitia wakati mwingine katika maisha yetu. Mambo yanaenda vizuri kabisa, kama mtu aliyetulia katika usingizi, mtu ambaye ametulia kabisa. Unajua usingizi si kwamba ni mbaya, usingizi ni mtamu, hasa ule usingizi wa katikati. Kuna usingizi wa katikati ambao unalala ukisikia, ule unaitwa kusinzia. Haleluya, haleluya. Na ndio saa ingine ukiona mtu anasinzia, achana na yeye. Haleluya, maana kusinzia kuna furaha yake. Amen, haleluya. Ndio usingizi ambao uko sawa sawa, maana unalala ukisikia, unaenda tu, unaenda, unaenda, na ni kama unasikia watu wakiongea na bado unaenda. Haleluya, na unaenda, na unaweza enda ukaamka ukasema ati kulikuwa kunaendeleaje, maanake ulikuwa umeenda. Haleluya. Na ulikuwa unasikia huko katikati usingizi. Haleluya. Usiku umewekwa kwa hiyo, umewekwa watu watulie, watu wapumzike, lakini shetani naye anarusha ndoano, anarusha nyavu katika maisha yetu. Na wakati mwingine unakuta umenaswa na hali ambazo hazifai katika maisha yako. Unaingia kwa mitego ya shida, unaingia kwa mitego ya magonjwa, unaingia kwa mitego ambayo inabadilisha maisha yako kabisa. Unaanza kuwa wewe kila wakati unakaa unahuzunika, unasema natamani kama sikupitia hiyo njia, natamani kama singefanya hilo jambo, natamani kwamba singedanganyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kipindi ambacho unapitia, na hicho kipindi kinaitwa kipindi cha kilio, kipindi cha kilio. Huyu mwandishi ambaye tumemwita Mhubiri, ukisoma kifungu cha 3, ukisoma pale kifungu cha 3 utaona Mungu, kila kina kipindi cha kila jambo. Kuna kipindi cha kilio, kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha kila aina. Na wakati ambapo tunapitia hizi vipindi vya kilio, wakati ambapo tunapitia vipindi vya huzuni, mtu wa moyo dhaifu anaweza kujikuta ya kwamba ameingia katika hatari. Na hiyo ndio kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe, wewe mtu wa imani, wewe mtu ambaye unamtumainia Mungu. Kuwa na Mungu unakuwa mtu wa matumaini. Mungu wa matumaini anaishi namna gani? Anajua usiku haukai siku zote, hauwezi kuwa ni wa siku mbili, hauwezi kuwa ni wa siku tatu. Usiku ni wa siku moja, na asubuhi yake kunakuwa na nuru, na hiyo nuru ya Bwana ikikupata mambo yako yanabadilika. Yanabadilika namna gani? Mungu amebariki siku zetu kuona mema, amebariki maisha yetu tukaweze kuona mema yake. Wakati wetu hukufika, Mungu wetu hatatuacha hata kama tumepitia kipindi cha aina gani. Kwa hivyo usikimbie na kuanza ku give up in your life. Usikimbie na kusema sasa sijui nitafanya nini, mambo yangu yameharibika. Ukiwa uko hai, mambo yako hawajawahi haribika. Unapitia tu kipindi, unapitia kipindi ambacho kinapita, kipindi ambacho kinapita katika maisha yako. Na wakati ambapo unapitia, nao mapepo wanaamka, wanakuja wanajoini hiyo kipindi yako. Haleluya! Wanakuja wanaingia katikati, waanze kukunyanyasa, waanze kukufundisha kile ambacho unaweza kufanya, kwambia kutoka kwa hii kipindi hautoki. Haleluya! Kwambia unakumbuka ile kamba tulikuwa tu, mama yako alikuwa anafunga mbuzi hapo, ile kamba iko tu hapo, bado iko hapo, aliweka mwisho ile kamba. Anaanza kukuelekeza na anakuonyesha mti ambao umejengwa, anakwambia ile unaona ile ndege anaitwa nani? Anaitwa hiku, yule anapanda ile miti mirefu. Naanza kukuelekeza kwa ule mtu, anakwambia sasa wewe nenda tu upande hapo, kazi hii ya aibu na shida utazimalizia hapo. Haleluya, haleluya. Na kumbe ilikuwa ni mapito tu, ni mapito. Haleluya, ni mapito, ni mapito, ni season. Season zitakuja katika maisha yetu. Haleluya. Kuna season zinakuja na zinakuja. Paul James aliandika akasema hizo season tuzifurahie, manake ziko na baraka zake. Haleluya, ni za kutujenga, season za kutujenga. Mtu ambaye hajapitia kipindi fulani anakuwa hawezi kusaidia wengine. Kuna mafundisho ambayo tunapitia, naambia mtu, unajua wakati ambapo nilikuwa mahali fulani, hiki kitu nilikipitia na nikakuta ni rahisi sana kutoka. Haleluya, unamsaidia maana yake ulipitia kipindi, lakini shetani huwa anataka akitumie sawa sawa, akitumie. Na unajua maandiko inasema resist the devil, pinge kabisa na ataondoka. Pinge kabisa. Ukijua kumpinga utakuta si ngumu sana kumuondoa. Haleluya. Kijua mbinu zake unakuta si ngumu. Haleluya, si ngumu. Na yeye huwa na mahali ambapo ameona weak spots, ile mambo ya kuhuzunika, ile mambo ya yaani umepitia kipindi umekuwa kama sasa wewe mwenyewe umeingia katika hali nyingine, umeingia katika hali ya depression. Mapepo yanakuja ya kila aina, yanaingia ndani ya maisha yako ya kusukume kabisa to the edge, uende mahali ambapo utaanza kuona milima ambayo ulikuwa hauioni, unaanza kuona miti ambayo ulikuwa huioni, unaanza kuona mambo ambayo ulikuwa huyaoni. Kwa sababu gani? Anataka ukiwa katika hali hiyo akutwae, akupeleke kule ambako anapeleka wale ambao wanaomfuata. Lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba neno tumesoma hapa.
Hapa liko waziwazi, linasema kuna kipindi ambacho tunaweza kupitia hata tukiwa watu ambao tunaamini, hata tukiwa ni watu ambao wa imani, kuna mahali ambapo utatingizwa, utingizwe na hali ikuje kuulize, na huyo Mungu wangu ambaye nimekuwa nikimtumikia ameenda wapi? Huyo Mungu wangu ambao amekuwa akinibariki na baraka mbalimbali ameenda wapi? Na unaanza kulia, na ukiwa mtu wa moyo dhaifu unavunjika moyo. Na mwandishi amesema, mhubiri hapa hapo tumesoma kifungu cha 9 ya kwamba ameona chini ya jua, sio wale ambao wako na uwezo, sio wale ambao wako na mbio wanashinda. Kuna kipindi ya kila mmoja wetu, kila mmoja anapitia hali mbalimbali katika maisha yetu, uwe ni maskini, uwe ni tajiri, uwe ni mtu wa imani, uwe si mtu wa imani. Kuna mahali ambapo mambo yatakuja ya kutingize, ya kuja kutingize, na ukitingizwa si wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kujijenga na imani. Unaenda kutuangalia neno la Mungu linasema juu ya hali hii, inasema nini juu ya hali hii ambao ninaopitia. Wakati mwingine unaweza kujiunganisha na mtu wa Mungu akakutia moyo, unaweza kujiunganisha na dada ambaye ni madada unajua wa kutia moyo, unaweza kujiunganisha na mzee ambao unajua anatia moyo na anakuombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuja kutingiza maisha yako, na ikiwa wewe hauna proper roots, unaweza kutingizwa hata ukajikuta ya kwamba kwa mambo madogo umeacha mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya, umeacha mambo makubwa. Na watu hutingiza, unakaa unafikiria, unasema ai, kama wakati ule, kama ningeendelea tu, kama ningeendelea. Na sasa ndio unaona picha vizuri. Nasema nilikuwa na hiyo nafasi, nikawa na hiyo nafasi, nikawa na hiyo nafasi, huyo akawa anataka kunisaidia, huyo akawa ananihimiza na niambia usiachane na hiyo, usiachane na hiyo. Watu wanapitia hiyo tu, wanapitia hiyo. Haleluya, wanapitia hiyo. Na sasa wewe uliacha, ukaacha, ukaacha kabisa. Wakati mwingine hata umeacha boma yako. Na wamama wamekula chumvi hapo, wamekula papa na chumvi. Haleluya. Na wewe umekosa tu maziwa, mzee hakuleta kanyama pale nyumbani, unaanza kulia, unasema maskini ya Mungu, ninateseka sana kwenye hii ndoa, ninateseka na haya maisha, sijui la kufanya, hata sijui ninafanya nini. Na ukitoka tu mwingine anakuja anaingia na anakula hiyo chumvi na anafurahia, nafurahia ndoa ambao ilikuwa ni yako. Si tumeona mambo yote haya? Haleluya. Tumeona mambo yote haya. Unakasirishwa huko kazini na kitu kidogo tu unainuka na kiburi, unasema I can also resign from this job. Hii kazi sio ati ndio maisha, ninaweza kuiacha na nikaendelea. Na unaiacha na mwenzako anakuja anachingia kwa kiti yako anakaa. Haleluya. Anatukana, anadharauliwa, lakini akitoka nje ni kicheko. Kwa sababu gani? Anajua baada ya matusi, baada ya kudharauliwa, mwisho wa mwezi kuna mshahara ambao atapata wa kulisha watoto wake. Haleluya. Haleluya. Na kitambo kidogo unasikia ile ile kazi ambayo uliacha, anaanza kubarikiwa, nasikia ameinuliwa cheo, sasa yeye mwenyewe ndiye anaamrisha na anaanza kuwa na vitu. Wewe ulishindwa na nini? Ulishindwa na kungojea asubuhi, kataka kumaliza mambo yako usiku. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mambo yetu si ya kumalizwa usiku, mambo yetu si ya kwenda na muzi za usiku. Usiku ni mzuri, lakini pia uko na giza zake. Mambo yetu ni ya kungoja Bwana hatuhudumie, ni kungojea Bwana. Maandiko inasema tumngojee Bwana, tumngojee Bwana, kwa sababu unapomngojea Bwana utaona mema ya Mungu. Kuna wakati ambapo Daudi alifika mahali akasema hivi, akasema kama singekuwa ninajua ya kwamba nitaona mema katika nchi ya walio hai, ningekuwa nimevunjika moyo. Lakini baada ya mateso alikuwa anajua nitaona mema. Akiatakwa na akifamiwa na maadui, anajua ya kwamba nitaona mema ya Mungu katika nchi hii ya wenye uhai. Unajua maisha ya mtu wa Mungu sio kuona mabaya hapa ulimwenguni na Kuona mema mbinguni. Hapa katika ulimwengu wa wenye uhai, Mungu ako na sehemu, ako na sehemu ya kukuonyesha mema. Kwa hivyo usivunjike moyo, hata kama hali zimekuwa ngumu namna gani, usivunjike moyo, usione kwamba Mungu amekukataa. Mungu hajakukataa, unapitia tu kipindi cha muda ambao unapitia, kesho yake kuna kicheko. Haleluya! Kuna kicheko, it will be sunshine. Na jua likitoka, sisi ambao tunangojea jua litoke, wewe unajua unakuta jua lishatoka. Haleluya, haleluya, unakuta jua lishatoka, linaangaza. Unatoka tu kitandani unakutana nayo tu hapo hapo nje. Haleluya, haleluya. Nilisoma kitabu nikiwa kijana wa primary ama nilikuwa wapi? Nikasoma kitabu kimeandikwa na mtu anaitwa Chinua Achebe. Haleluya. Fikiri ni Things Fall Apart. Nikasoma. Na karakta mmoja alikuwa anazungumza akasema, ukiamka ukute jua limekutangulia, jua litakushinda nguvu. Haleluya. Ukiamka tu ukutane naye. Na ndio naona Waafrika ni werevu, hawajengi nyumba milango ikiangalia jua. Kiona mmoja amejenga hivyo jua, hajui anafanya nini. Haleluya. Manake ukutana na jua asubuhi, ukiamka hivi ukute limekutangulia, linakumaliza nguvu. Lakini wale werevu wanaamka mapema, wanaamka mapema, jua likija washalitangulia. Wamelitangulia kwa njia gani? Walilitangulia wakawa na wakati wa kuomba, walilitangulia wakawa na wakati wa kutafuta uso wa Bwana, na jua likitokea linawakuta washaweka mizizi. Haleluya, haleluya, washaweka mizizi. Shasikia mambo ya early bird catches the worm. Sio shasikia hivyo? Sikubali kutanguliwa na jua. Hey, hiyo ndio inaitwa kukaribisha shida. Haleluya. Hatunaamka tu unapanguza macho hivi, na kitu ya kwanza kukutana nayo ni jua. Lina saa ingine lishafika hapa, hata aliko pale mlimani, shitafutia shida. Haleluya. Tangulia mbele, mka mapema. Haleluya, ulimalize nguvu. Sawa sawa. Na mimi nasema nini? Nasema sisi ambao tumeokoka ni watu ambao ni wa kungojea Bwana, kungojea Bwana, kungojea Bwana. Kuwa na ujasiri wa Daudi, kuwa na imani ya Daudi. Kisoma hapo, naamini kwamba ni Zaburi 27 hapo, ndio Daudi alisema mstari wa 30, mstari wa 13, 27 mstari wa 13 alisema ya kwamba kama singejua, kama singejua. Na wewe unastahili kuwa unajua ya kwamba utaona mema ya Mungu mpaka siku ile ambao utaacha kuwa na hiyo matumaini, wakati ambapo utakuwa sasa hakuna matumaini inaweza kupatikana ndani yako kwa sababu uko katika ulimwengu huu. Lakini as long as you are alive na breath ya Mungu ndani yako, na Mungu anaamka anakupatia mchana, anakupatia kuona nuru yake, kiwa kuwa na matumaini kama Daudi ya kwamba unajua utaona mema ya Mungu katika maisha yako, na sio kujua tu, unatamka. Fungua kinywa chako, prophesy upon your life. Tamka kitu juu ya maisha yako, unasema najua hii ni siku ya Bwana ameifanya, nitaifurahia na kuishangilia. Ninajua hii ndio siku ambao muujiza ambao nimekuwa nikitarajia hiyo miaka 10 iliyopita, ndio siku ya kupokea huo muujiza. Huo ni siku ya majibu ya maombi yangu. Unaitamkia siku, unaitamkia mpaka yenyewe inaanza kukuogopa. Haleluya, kwa sababu umeitamkia mambo mengi, unaitamkia mambo mengi. Haleluya. Sipatie siku nafasi ati kuendeshe vile inataka. Hapana, hapana. Hai, hai. Wache siku ikuendeshe vile inataka. Una prophesy kila siku, kila siku. Nasema Bwana, ninajua wewe ndio umenipa hii siku na ninajua nitaona mema ya Mungu. Usitoke tu nyumbani kienyeji, usiamke na uendelee. Saa ingine unaamka umekasirika, uko na unasikia vibaya, hauko sawa sawa. Kuna siku moja nikifanya kazi, nilifanya na mama mwingine, na akawa asubuhi anakuja na vituko vya kila aina. Haleluya, Anakuja na vituko. Ai, ilikuwa aishiwe na vituko. Naweza kumwona ameingia kwa mlango wa kazini, na wakati ameingia anaanza kukimbia. Sasa unakimbia utasuluhisha nini? Si umeshachelewa? Mbona huko nje huko kukimbia? Naanza kukimbia ukiwa ndani. Vituko. Haleluya. Kawa na vituko. Na anakuja hata watu wakiwa wamekimya, wamefika wanaendelea na kazi, anakuja anaanza kuweka vitu, anakasirika, anaongea mambo ya jamu, mambo ya hii, mambo ya hii. Haleluya. Haleluya. Na siku moja nikamuuliza hivi, nikamuuliza wewe asubuhi unaamukaje? Unaamukaje? Nikamuita tu vizuri, nikaketi na yeye. Maanake nilijua shida yake ni vile anaamka. Haleluya. Nikamuuliza unaamkaje? Akaniuliza sasa ninaamkaje kivipi? Sinaamka tu, natoka kitandani naenda najitayarisha ninakuja. Nikamwambia haifanywi hivyo, haifanywi hivyo. Amka asubuhi, ukiamka tulia kidogo kitandani, ujipange vile ambavyo utaamka, ujipange. Na ukianza kuamka usikanyage chini na miguu yote miwili, kanyaga na mmoja na utulie kidogo. Haleluya. Kaweka mguu mmoja hapo kwenye floor, sikie baridi kidogo. Haleluya. Na umwombe Mungu, mwambie nipatie siku yenye furaha na siku yenye ushindi. Haleluya. Sio kuamka tu kama ndege wa angani, unaamka tu unafurahi kutoka mahali ulikuwa pash, unaamka kama mtu ambaye hako na matumaini. Na tangu siku hiyo niliongea na yeye, mambo yake ikabadilika, akawa cool na mambo yake yakaanza milango kufunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kuipokea siku ya Bwana. Na wewe ambao uko hapa unastahili kujua kuipokea siku ya Bwana. Maandiko inasema kilio kinaweza kuwa usiku, lakini asubuhi ni kicheko. Asubuhi ni kicheko. Wewe ambaye unataka furaha ya Bwana, ni lazima ukajue kuipokea siku ya Bwana. Na siku ya Bwana inapokelewa kiroho. Unaanza kujitamkia baraka, unaanza kujitamkia watoto wako baraka, unaanza kuzungumza matarajio ya moyo wako, unaanza kumwambia Bwana, hata matamshi ya kinywa changu. Daudi alisema ya kwamba unajua hata wakati ambapo anafungua kinywa chake na kutamka, na kabidhi matamshi ya kinywa changu mikononi mwangu, kinywani mwangu kutoke baraka, nikikutana na watu ni wabariki, wala kusitoke lahana. Unakamata kinywa chako siku ya Bwana, iwe ni Bwana ambaye anaongea katika maisha yako. Unatamka kinywa chako, unakiambia kilete chakula mezani, kilete chakula mezani. Haleluya. Maandiko inasema wale wanapenda ulimi watakula kutokana na ulimi. Haleluya. Ulimi unaweza kuleta chakula. Amen. Ukitumia vibaya utaleta vita. Utaleta vita, utasikia wewe ndio ulikuwa unanisengenya siku ile na fulani, sasa nimekupata, nataka nisikie kutoka kwako. Haleluya. Haleluya. Ukiona kama mchezo unajua utagongwa. Kuna watu hawachezi, anagonga watu, anagonga watu. Ukiona kama unacheza tu, unacheza ati unasema huyu atatulia, nitaongea na yeye. Shatoa rungu yake atakugonga. Atakugonga. Na ni sababu gani? Kinywa chako. Kinywa chako. Watu wamefungwa na vinywa chao vyao, lakini wale ambao wanakitumia vizuri wanabarikiwa. Na hiyo inategemea tu na vile wanapokea siku ya Bwana ya furaha, siku ya Bwana, siku ya Bwana. Kila asubuhi ni siku ya Bwana. Haleluya. Na ni siku ya furaha. Kipokea vizuri na kuendesha vizuri. Amen. Na ndio siri ambao tuko nayo, kuomba asubuhi. Asubuhi kamata mambo ya siku, prophesy mambo ya siku, vunja maroho ya giza asubuhi, tembea katika mamlaka na uwezo. Mtu ambaye hajaomba asubuhi huwa anajulikana hata kule sokoni, takuta tu huyo hako na kasoro, hayuko kama vile anastahili kuwa, hako na madoadoa. Haleluya! Kwa sababu hajakamata siku vizuri, siku ya furaha na kicheko. Haleluya! Najua ukijua mambo ya giza ya shetani una rahisi kumshinda. Haleluya! Rahisi kumshinda. Rahisi kumshinda. Ndio maandiko yanasema resist him and he flee away. Akiona tu kwamba umeshatangulia ukakamata siku, watu wengine wale wanakamata siku kila wakati wanaanza maombi saa 6 usiku.
Kuna maombi ya saa 6, wengi ambao wetu hawawezi kwa sababu ni wakati wa kusinzia, wakati wa kulala. Wengine hata wajui saa 6, wajaona saa 6 ya usiku vile inakaanga, manake saa 3 hapo ashalala. Haleluya. Lakini wengine wale wanajua kukamata siku, wanasema siku hiyo ndio maamuzi yanafanywa ya siku katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo wanatangulia, wanakamata mambo, maombi ya saa 6 usiku, na wengi wanaomba hivyo, wanaomba. Na niliomba, kuna wakati niliomba kweli nikasikia ya kwamba inatingiza kabisa, nikasikia Roho wa Mungu amejaa mahali ambapo nilikuwa ninaombea. Nikasema hey, kumbe maombi ya usiku yana nguvu namna hiyo. Na tukaanza kuomba na dada na msichana wangu ambaye yuko hapa, si kama yuko hapa simuoni, lakini tukaanza kuomba. Wakati tuko na mambo magumu, tunaulizana ni nani atashika zamu. Ukisikia tukiongea nani atashika zamu, jua hiyo ni maombi ya saa 6 usiku. Haleluya. Saa ingine tunashika pamoja, mwingine anashika. Sawa sawa, tuko pamoja. Maombi ya kushika zamu. Wewe ujaribu siku moja uone ni ya kukamata. Kama kuna kitu ambacho umesikia shetani anakutingiza sana, hasa kuomba tu maombi ya usiku, taona. Haleluya, taona. Shika zamu, shika zamu, uone kama Bwana utamuona. Lakini nataka niseme nini? Nataka niseme hivi ya kwamba wewe ambao uko hapa usivunjike moyo. Mambo yanaweza kuwa ni magumu ndio, lakini usivunjike moyo. Mambo yanaweza kuwa kuna kutingiza kwingi, lakini usivunjike moyo. Mambo yanaweza kuwa hayajaenda vizuri katika maisha yako, lakini usivunjike moyo. Mambo yanaweza kuwa umepoteza matumaini, kifungua macho unaona giza, usivunjike moyo. Bado Mungu anatawala na anatawala maisha yako na anatawala njia zako. Haleluya. Kwa hivyo usikufe moyo uanze kusema hai, I made a very big mistake ambayo imebadilisha maisha yangu. Kuna sababu ya kila jambo. Haleluya. Na Mungu anaweza kubadilisha yale ambayo unaona ni mabaya yakawa ni mema, yakawa ndio hasa ulikuwa unahitaji katika maisha yako. Amen. Haleluya. Kwa hivyo usivunjike moyo, jipe moyo. Bado maandiko yanasema usiku kunaweza kuwa na kilio, asubuhi ni kicheko. Amen. Kwa hivyo jipe moyo, jipe moyo kabisa. Nataka tuombe. Wewe ambao uko hapa, sijui unapitia hali gani, sijui unapitia kipindi gani, lakini nasema hivi na neno linasema hivi, jipe moyo. Haleluya, jipe moyo. Don't be discouraged. Amini Mungu tu ako na uwezo wa kuleta mabadiliko na utayaona, si kwamba hutayaona, utaona mabadiliko. Kuna mhubiri amesema hata hali ikiwa haiombewi huwa inabadilika, kwa sababu tunaishi in seasons. Kwa hivyo hiyo hali ambayo unaopitia itabadilika tu, itabadilika, itabadilika. Tuwe tumeomba, tuwe hatujaomba, itabadilika. Lakini sasa tuko na maombi, Bwana ametupatia uwezo wa kuomba. Kwa hiyo nataka tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Wewe ambao unapitia hali kama hiyo, amini tu ya kwamba hiyo season ambayo unapitia Bwana aiharakishe ipite mara moja, na hiyo ndio maombi tunaomba. Hiyo season iharakishwe ipite kabisa, ipite. Kipindi cha jua, kipindi cha ukame kipite kabisa katika maisha yako. Kipindi cha kugonjeka kipite kabisa. Hali yote ambayo unapitia ipite kabisa katika